Malengo yenu yawe ni kumuenzi ndugu yetu Nnko kwa kufanya kazi kwa bidii na kuendeleza pale alipoishia kwa faida ya taifa letu kwa ujumla. Ndugu waombolezaji, katika kipindi hiki cha maombolezo, na waomba tuendelee kuwakumbuka familia ya wapendwa marehemu wetu hawa katika sala na dua zetu za kila siku. Mungu ni faraja yetu katika nyakati ngumu kama hizi, na tunajua kuwa kupitia sala na dua tunaweza kuwapa nguvu familia hii inayopitia majonzi makubwa. Napenda pia kutoa shukrani zangu kwa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, kamati ya ulinzi na usalama, ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, ofisi ya msajili wa hazina, familia na wadau wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kutoka ajali ilipotokea mpaka leo, na tunampumzisha ndugu yetu Amos Nko na binti yetu Maureen. Ofisi ya Rais mipango na uwekezaji itawasiliana na familia ya marehemu mara baada ya kurejea Dar es Salaam, maana tuna utaratibu wetu wa kutoa rambirambi. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.